Mwanzoni kabisa mwa movie yetu anaonekanika bidada mmoja anayefahamika kama Elisa. Huyu bidada hawezi kabisa kuzungumza, lakini anasikia. Hali yake hiyo ya kuwa bubu imemkosesha marafiki wengi sana. Kwa hiyo amekuwa na rafiki mmoja tu hapo mtaani anayefahamika kama Gaius. Huyu jamaa ana uwezo wa kuelewa lugha ya alama. Kwa hiyo bidada kila siku anapojiandaa kuelekea kazini lazima aandae chakula ampitishie huyu rafiki yake anayeweza kumwelewa. Wanatazama movie kidogo, baada ya hapo bidada anaelekea kazini. Sasa huyu bidada anayefahamika kama Elisa anafanya kazi katika eneo moja la siri sana kiserikali. Ni eneo ambalo linafanya tafiti zilizoweza kushindikana. Na kazi ya bidada Elisa katika hicho kitengo cha siri ni kazi ya kufanya usafi tu, yani mtu ambaye anafika anahakikisha kwamba maeneo yote yako safi, baada ya hapo anarudi nyumbani. E bwana, siku ya leo wafanya usafi wote pamoja na watu wanaosimamia haya maeneo walikuwa wameitwa katika kikao na bwana mmoja anafahamika kama Mr. Fleming. Huyu jamaa alikuwa akiwaambia kwamba serikali imemkamata kiumbe mmoja mkubwa kidogo, na huyu kiumbe anakaa katika tenki kubwa la maji. Kwa hiyo wanatakiwa kuweka siri na wasije wakamwambia mtu yeyote yule. Na ilipofika mishale ya giza, basi yule kiumbe alikuwa ameletwa hapa ndani katika ile jengo la siri, na bidada alipoweza tu kumuona akawa anachungulia chungulia katika jumba la yule kiumbe. Yule kiumbe akakurupuka mule ndani. Basi ikatolewa oda kwamba yule kiumbe ahamishwe apelekwe sehemu nyingine kidogo, kwa sababu haya maeneo inaonekana hakuyapenda sana. Kesho yake tena bidada Elisa akiwa ameendelea na shughuli zake za usafi hapa ndani, alikuwa amesikia miungurumo ya risasi. Kila mmoja alibaki ameduaa nini ambacho kinaendelea huko. Na katika harakati za kushangaa waliona kwamba kiongozi wao alikuwa anatoka katika kile chumba ambacho alikuwa amempeleka yule kiumbe akiwa na mkono ambao hauna vidole na damu zinamtilika sana. Basi bidada Elisa pamoja na huyo rafiki yake mfanya usafi wakawa wameamriwa kwamba wakafanya usafi katika hayo maeneo na wahakikishe damu zote zimetolewa. Shughuli ya usafi bwana we ikawa imeanza. Bidada Elisa kila akitazama mazingira anabaki anastaajabu tu. Mwisho wa siku akaona vidole. Bidada akaokota vidole vya bosi wake akaviweka katika bahasha, akageuka nyuma yake, ndipo akaliona lile tenki kubwa lililoweka yule kiumbe. Akaanza kulisogelea taratibu lile tenki. Akitazama ndani ya hili tenki anagundua jamani, bonge la giant, bonge la kiumbe miraba 6 hivi. Akiwa katika harakati za kumshangaa huyu kiumbe, mara ghafla rafiki yake yule mfanya usafi akawa ameingia. Basi huyu kiumbe aliogopa akaendelea kujificha ndani kabisa ya maji. Siku ya kesho yake bidada Elisa alipoweza kufika kazini, akaelekea upande wa pili kuna bwawa ambapo huyu kiumbe anaweza kuonekana live kabisa, lakini amefungwa minyororo kama yote. Bidada Elisa alikuja na yai ya kuchemsha, basi akawa anamletea huyu kiumbe. Huyu kiumbe akapokea lile yai na akadumbukia katika maji. Sasa Mr. Fleming, kiongozi wa hii department, aliwaita Elisa na rafiki yake, akawashukuru sana kwa kuweza kumuokotea vidole vyake, na mpaka dakika hii vidole vyake vimesharejeshwa katika mkono wake. Na kwa kuwa Mr. Fleming alikuwa anashuhudia namna ambavyo Lisa ana ujirani na yule kiumbe, basi akawapa kazi ya kusafisha katika kile chumba kuanzia leo, ila aliwaambia wawe makini sana, baada ya usafi tu waondoke. Na mkuu akasema huyo kiumbe ametolewa kusini mwa bara la Amerika, alikuwa akiishi huko. Kwa hiyo kutolewa kule na kuletwa katika mazingira mapya, lazima huyo kiumbe atakuwa anatamani kurudi kule, ndio ataonesha hasira nyingi. Hasa bidada Elisa uhuru aliopewa yeye akaanza kuzidisha kidogo. Kesho yake akaja na redio fulani hivi akaplay muziki wa taratibu, kisha akaleta yai kama kawaida. Huyu kiumbe akachukua yai akaendelea kula. Na kwa sababu bidada Elisa hawezi kuzungumza ila anaweza kusikia, akaanza kujaribu kuzungumza na huyu kiumbe kwa lugha za ishara. Huwezi kuamini, naye kiumbe akawa anaelewa lugha zile. Hii tabia ya mawasiliano kati ya bidada Elisa na huyu kiumbe ikawa kubwa sana. Kila siku bidada akawa anakuja na mayai na wanazidi kupiga stori na huyu kiumbe. Lakini wakati haya yote yanaendelea, uongozi na eneo zima hilo walikuwa wajui mahusiano kati ya bidada Elisa na huyu kiumbe. Siku ya leo kuna daktari alikuja kufanya uchunguzi. Alikuja kugundua kwamba bidada Elisa ana mahusiano ya karibu sana na huyu kiumbe, wanapiga stori yani kama vile wanajuana. Alishangaa sana. Kila mtu aliamini kwamba huyu jamaa ni Marekani huyu daktari, lakini kiuhalisia kumbe huyu jamaa ni mtu ambaye anafanya kazi na Urusi, anaichunguzaga nchi ya Marekani kwa siri sana. Taarifa kuhusiana na huyu kiumbe alizifikisha mpaka Urusi, kwa sababu ni kiumbe ambaye anaonekanika kwamba anatakiwa kufanyiwa uchunguzi sana. Kwa jamaa akawa anapeleka taarifa zote Urusi. Alafu mwamba hakuishia hapo, alikuwa anamtesa sana huyu kiumbe, kwani kuna wakati alikuwa anampiga na shoti zilizokuwa zikimpelekea kutiririka damu. Bidada anafika kesho yake anagundua kiumbe anatiririka damu. Taarifa zikaufikia uongozi wa juu kabisa kwamba huyu kiumbe ni kama anateseka. Basi walipoja kumuhoji huyu daktari, daktari akasema alikuwa anajaribu kumtuliza kwa sababu kiumbe alionekana kuwa na mapepe sana. Alafu akaongezea kwamba nimegundua kwamba huyu kiumbe anaweza akaishi katika eneo la nchi kavu, lakini pia anaweza akaishi katika eneo la kwenye maji. Lakini walikuwa wanaona kabisa kwamba kiumbe ana hali mbaya pindi anapokuwa yuko nje ya maji. Wakasema mrudisheni huko. Kama kiumbe huyu atakuja kufa ama kuzurika zaidi, basi taarifa zikifikia uongozi mkuu wa serikali ni kosa, na ni kosa kubwa sana kisheria. Tulikubali kumpokea huyo kiumbe kwa lengo moja tu, kumfanyia utafiti, na tuliambiwa kwamba kama tulivyompokea ndivyo ambavyo tutakwenda kumrudisha. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana. Hasiwezi kuamini bidada Elisa alikuwa anawaza mbali sana, akafikiria Kwamba siku moja yule kiumbe anaweza kuuliwa kwa sababu daktari anaonekana hampendi huyu kiumbe. Kumbe bana, huyu ni mpelelezi kutokea Urusi na anataka kumuua huyo kiumbe. Sasa mtu pekee ambaye anaweza akamfikishia taarifa na kumweleza juu ya mambo yote yanavyoendelea alikuwa si mwingine bali ni Mwamba Gaius. Akamfuata na kumweleza kwamba kule kazini ninakofanyia kuna kiumbe ambaye anawindwa sana. Hasa huyu kiumbe ni kama rafiki yangu wa pili kutokea kwako, kwa sababu na yeye pia anaweza kuelewa lugha zangu za alama. Nimejaribu sana kuweza kufikiria namna gani nini nifanye, nimegundua kwamba tunatakiwa tumtoroshe yule kiumbe. Lakini Gaius alimsihi na kumtahadharisha sana bidada Elisa kwamba asije akafanya jambo hilo hata siku moja, ni kama kuingilia usalama wa taifa ukiwa raia wa kawaida tu. Kesi yake haina utofauti sana na kesi ya uhujumu uchumi, kwa sababu kitu ambacho unakuwa umechukua ni mali ya serikali, alafu kukitumia kwa matumizi yako binafsi ni kosa kubwa. Lakini mwisho kabisa mzee Gaius akasema ni hatari kwa afya yako, kwa sababu huyo kiumbe anaweza akakugeuka na kuzuru wakati wowote. Bidada Elisa aliongea kwa kulia, kwa mwamba akajikuta anaanza kuhuzunika sana, kwa sababu Elisa ndo rafiki yake wa pekee kutokea mwanzoni na ndio ambaye anampaga hata chakula. Da, jamaa akajawa na huruma sana. Ikabidi akubaliane na bidada kwenda kumchomoa yule kiumbe katika ile maabara ya siri kabisa ya serikali inayofanya uchunguzi. He bwana we. Sasa kaka daktari huku ambaye anashirikiana na Warusi leo alikuwa amekutana nao katika jengo la siri sana, wakampatia sindano, wakasema kwamba kama usipofanikiwa kumuua huyo kiumbe basi hakikisha kwamba na wewe urudi nchini kwetu. Na lengo la serikali ya Urusi ni kuhakikisha kwamba wanawakwamisha Wamarekani wasifanikiwe kufanya uchunguzi wa huyo kiumbe. Bidada Elisa akiwa ameambatana na Gaius, kwanza wakafika katika lile jengo, wakaanza kugeuza kamera zote zikawa zinatazama upande wa juu. Kwa hiyo basi hawatuweza kuona shughuli nzima ambazo zitakuwa zinaendelea hapa za kumtorosha huyu kiumbe. Lakini wakati bidada Elisa akidhani kwamba anachokifanya ni siri, ila rafiki yake alianza kumshtukia kwamba ni kama Elisa ameanza kuwa na tabia za tofauti kidogo siku hizi mbili tatu. Na si rafiki yake pekee, mpaka uongozi katika ile eneo walianza kushtuka kwamba bidada Elisa ni kama kuna vijitabia fulani amevianza ambavyo hawavielewi kabisa. Mr. Fleming, kiongozi wa department, alipokuwa anaona bidada anavyoyumbayumba hivi akahisi labda bidada anawashwa, ikabidi kuweza kumuita na kumwambia kwamba ni kweli mimi nimeoa, lakini bana nakutaka wewe. Bidada Elisa alipomsikia kiongozi anazungumza utopolo huo, akawa ameondoka pale kwa hasira, akaondoka zake. Hasa ukumbuke kwamba kuna daktari hapa ambaye anashirikiana na Warusi sana tu. Akamtembelea kiongozi wa department kwamba anataka kamfanyia uchunguzi yule kiumbe, lakini dokta akamwambia asubiri kidogo, asifanye maamuzi hayo sasa hivi. Ila akashtuka kwamba CCTV kamera ni kama zilikuwa zinachezeshwa hivi. Hasa kwa kuwa mkuu anaongea na daktari, akawa hatazami zile CCTV kamera zinazochezeshwa, ila daktari alikuwa anaona kwamba CCTV kamera ni kama zinachezeshwa kuelekezwa upande mwingine. Hakumshtua kabisa kiongozi, ila akataka kwenda kushuhudia ni nini ambacho kinaendelea huko. Kwa hiyo daktari akawa anaelekea huko yeye mwenyewe. Sasa ile mwamba anafika tu katika chumba cha yule kiumbe, anagundua kwamba bidada alishamfungua yule kiumbe na anataka kuondoka naye. Mbadala wa kumzuia yule mwamba akampatia ufunguo, akamwambia kwamba huu ni ufunguo wa mageti, mtoe haraka huyo kiumbe. Sasa si unajua tena daktari anashirikiana na Warusi, kwa hiyo ukimtorosha huyu kiumbe kwake ni faida, operation na masuala mazima ya uchunguzi utakuwa unashindikana. Baadaye kidogo rafiki yake na bidada Elisa akawa anaangalia timetable hapa, akagundua kwamba bidada Elisa mbona hayuko mida hii na tunatakiwa tufanye usafi. Lakini kumbe bidada akishirikiana na daktari yule wakaanza kuandaa mipango namna ya kumtorosha huyu kiumbe, na wakaambiwa kwamba unatakiwa kumweka katika maji safi huyu kiumbe kila mara, lakini pia hakikisha kwamba muda wote anakula. Na daktari akasema baada ya nusu saa hivi atakwenda kuzima umeme wa jengo zima. Baada ya hapo bidada anatakiwa kuchomoka hapo na asionekanike tena. Ila kiongozi wa department alishtuka jambo moja, alishtuka kwamba kuna gari ni kama inataka kuingia katika maeneo haya. Kumbuka kwamba haya ni maeneo ni kama vile usalama wa taifa. Kitendo cha gari binafsi au hata bodaboda kukatisha katika maeneo haya ni hatari zaidi. Ikabidi mwamba kutoka haraka sana kwenda kuistopisha hiyo gari isiingie maeneo haya. Sasa yule mwanamama mfanya usafi anayefahamika kama Zelda aliweza kumwona Elisa akiwa anasukuma kitu fulani kikubwa sana. Aliamini kabisa ndani ya humu ndani katika boksi lazima kutakuwa kuna yule kiumbe. Hatua ya kwanza akamzuia Elisa, akamwambia kuwa hutakiwi kufanya hivyo hata kidogo, utajiingiza katika hatari kubwa. Lakini Elisa hakutaka kabisa kusikia, alikuwa tayari kukabiliana na hatari yoyote ile. Sasa kwa kuwa alikubaliana na daktari kwamba baada ya nusu saa mbele watakwenda kuzima umeme katika eneo hili, hapo umeme ukazima. CCTV zote na vyumba vyote vya uchunguzi maanake kutakwenda kuzima. Kwa hiyo kutakuwa hakuna kinachoweza kurekodiwa wala kuonekana katika mitambo ya CCTV cameras. Mwanamama Zelda akajikuta hana la kufanya zaidi ya kuanza kumsaidia bidada Elisa kuvuta huyu kiumbe kuweza kumtoa hapa ndani, japokuwa hakupenda kabisa tukio hili liweze kufanyika. Na huku nje katika jumba la usalama wa taifa hapa na vitengo nyeti kabisa vya uchunguzi waliweza kugundua kwamba Gaius amepaki gari katika sehemu ambayo haistahili, akawa amenyoshewa bunduki. Lakini ghafla tu yule mlinzi aliyekuwa amenyosha bunduki akajikuta amepigwa na sindano fulani hivi ya usingizi, akajikuta ameanguka, na kumbe alikuwapo ni daktari. Daktari akampatia Maelekezo guys na kusema kwamba mtakapomtoa huyu kiumbe, maelekezo yote nimeshampatia bidada Elisa namna ya kuweza kumhudumia. Hakikisha utakwenda kumsikiliza bidada kwa kila kitu. Kwa hiyo anayesubiriwa hapa ni bidada pekee ambaye anafahamika kama Elisa, na kama akifanikiwa kumleta huyo kiumbe na kumtoa, maisha yake yatakuwaje? Bwana ye, dude letu hili lina pande mbili tu. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo mapema kabisa, gusa alama ya kengele, kwani mzigo sehemu ya pili inakwenda kutoka sasa hivi. Wakikuuliza anaitwa nani, naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max, kituo chako bora kabisa cha burudani kama hizi, na hakuna sehemu nyingine yoyote utakakoweza kuzipata.